Fupi ya kumwombea na baadaye basi kuweza kumuhifadhi katika nyumba yake ya milele. Tunaona kama ambavyo unaona huyu ambaye amebeba msalaba ni mtoto wake wa pili, ni mtoto wa kiume wa pekee wa Dr. Faustin Ndugulile, amebeba msalaba huo wa baba yake. Ni majonzi, ni simanzi. Familia imepoteza mtu shupavu sana, familia imepoteza mtu muhimu sana kwenye familia yao, lakini tunachopanga sisi binadamu, Mungu naye anapanga ya kwake. Mtazamaji wa Global TV, jeneza limewasili katika eneo hili kama ambavyo unaona, wapambe wa bunge wakilishusha katika eneo lake ambalo limetengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuweka jeneza, na watu wako pembeni wametulia wakisubiri mwendelezo wa tukio hili, wakisubiri taratibu ziweze kuendelea. Na kinachoendelea sasa ambacho kipo hapa, ambacho tumekuja kwa ajili ya kukisubiri hapa, ni kwa ajili tu ya kumhifadhi katika nyumba yake ya milele Dr. Faustin Ndugulile. Tumeona watu wamezungumza sana katika viwanja vile vya Tungi ambapo wananchi wa jimbo la Kigamboni wameweza kupata nafasi ya kumuaga. Vikundi mbalimbali viliozungumza, lakini kuna kikundi kimoja kimeweza kuzungumza kwamba mke amepoteza mume wake mmoja, lakini kuna waume wengi sana. Hicho ni kikundi cha wanaume. Kwa maana hiyo kuna wanaume wengi sana, hao wote wapo na yeye bega kwa bega kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Amesema kwamba hawataweza kuisahau familia ya Dr. Faustin Ndugulile ukilinganisha namna gani ambavyo walikuwa wakiishi enzi za uhai wake. Watu mbalimbali wameongea, lakini chama chake kimeweza kuzungumza kuhusiana na namna gani walivyokuwa wakiishi na Dr. Faustin Ndugulile. Kila mmoja aliweza kumzungumzia.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshindwa. Ndugu zangu, baada ya hatua mbili ya Kikristo ya kumuzika ndugu yetu Mheshimiwa Faustin Ndugulile, tumefikia sasa hatua ya tatu ambayo ni hatua ya mwisho ya Kikristo ya kumuzika Mkristo. Hii hatua tunaifanya hapa kaburini kwa ajili ya kubariki kaburi na kubariki maiti, ili Mwenyezi Mungu aliyemuumba amupokee mbinguni. Tunaanza na kubariki kaburi. Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ndugu zangu, tumombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu fariki, hasa kwa Mheshimiwa Faustin Ndugulile. Tutaitikia twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, Wasamehe kwa wema dhambi zao na kazi zao njema, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. Bwana, uwatulize wote waliofiwa, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao ni wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu, hasa ndugu yetu Mheshimiwa Faustini NDUGULILE, tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.